Moyo wangu tulia,
Kawekamo kuna utakatifu.
Kawekamo kuna utakatifu.
Moyo wangu tulia.
Basi tusipoteze sana muda, nimkaribishe Mhashamu Askofu Damian Dallu, askofu mkuu wa jimbo la Songea, kwa ajili ya kutupa mada. Baba, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bikira Maria wa Kawekamo,
Utuombee.
Ndugu zangu mahujaji, nitumie nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka anazowajalia katika hija yenu ya mwaka katika kituo hiki. Ndugu zangu, tangu mwanzo kituo hiki kimekuwa ni mahali pa kujipatia waamini. Kwanza waamini wa Jimbo Kuu la Mwanza, lakini zaidi kwa waamini wa Kanisa la Tanzania, lakini zaidi kituo hiki sasa kwa ajili ya nchi nyingine, manake kinaelekea kuwa ni kituo cha kimataifa. Hivi kituo hiki ni mahali kweli panapotupatia watu mbalimbali, si Jimbo Kuu la Mwanza tu, Kanisa la Tanzania pamoja na watu wengine kutoka nchi mbalimbali wanakuja mahali hapa kujipatia wokovu kwa njia ya kuhubiriwa neno la Mungu kwa maisha sahihi na maadhimisho ya kiliturujia. Kwa namna ya pekee adhimisho la Ekaristi Takatifu, la sakramenti ya upatanisho na ibada za uchaji wa watu zilizoidhinishwa na kanisa. Hivi hatuendi hivi hivi, na hii ni kadiri ya kanuni ya kanisa, yaani sheria ya kanisa namba 1234 kifungu cha 4. Kwa sababu ya hadhi ya kituo hiki, basi kwa mamlaka kadiri ya sheria hiyo niliyosema ya Baba Askofu Mkuu wa jimbo hili Baba Nkwande, basi amenialika pia niweze kushiriki nanyi katika huu mwaka wa Bwana 2023 katika hija hii ambayo imeanza rasmi Jumamosi iliyopita na hapo kesho itahitimishwa. Nilifikiri katika haya yote nigusie jambo ambalo hata sisi hapa alikuwa anagusia au kwa ajili ya nafasi ya kitubio huko, mapadri wapo wa kutosha, kwa sababu shughuli kubwa mojawapo ni hiyo, yaani adhimisho la sakramenti ya upatanisho. Hapa sisi amebibu kidogo akasema kwa wale ambao alitaka kusema kwa wale ambao wana hadhi ya kupokea sakramenti, yaani wana sifa ya kupokea sakramenti.
Sehemu kubwa mimi ninadhani linaweza ikawa ni changamoto ya sehemu nyingi. Watu wanaopokea sakramenti ni wachache kuliko wasiopokea sakramenti ya upatanisho. Naongelea itu hii sakramenti ya upatanisho, yani kitubio. Wenye sifa kupokea kitubio wameshuka kiasi ambacho idadi kubwa hawapokei sakramenti hiyo na hatushituki. Na idadi kubwa ya tusiopokea sakramenti ya kitubio, tuna ndoa ambayo si sakramenti. Nadhani mnanielewa. Msiseme ndio bila kuelewa. Mna ndoa ambayo si sakramenti, na wengine mnakaa mpaka mnafanya jubilei ya miaka 25 katika hali hiyo, na mmetafuta msamiati ili kuhalalisha kubaki hapo mlipo. Mmewaambia mapadre kuwa nyinyi ni wachumba, na mapadre wakawaambia maaskofu kuwa sisi tuna wachumba wengi sana. Sasa uchumba wa Kanisa Katoliki mfano wake ni Bikira Maria na Mtakatifu Yosef. Walikuwa ni wachumba katika kipindi kile. Ni kipindi kilichompa mashaka hata Mtakatifu Yosef juu ya mchumba wake Bikira Maria baada ya kuona ni mjamzito, mpaka malaika mkuu Gabrieli anaingilia kati na kuweka mambo sawa. Kumbe kipindi cha uchumba hata kwenu ninyi ni kipindi kinachoweza kuleta mashaka, ni kipindi cha kujitathmini na kujipima kama unaweza kaingia hatua hiyo, hadhi hiyo ya ndoa kati ya mume na mume, kati ya mume na mke, sio mume na mume wala mke na mke, kama inavyoelekea miaka hii. Ndugu zangu, sasa sijui huku Mwanza, lakini mimi nilikuwa Geita hapo. Unajua nimekaa miaka karibu 14 hapo. Na siku ile ya kutangazwa rasmi Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili pamoja na Yohane wa 23 Baba Mtakatifu, nilikuwa hapa. Kama sikumbuki ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 28 au, lakini potelea mbali, nilikuwa hapa. Tulisali hapa. Kituo hiki kilikuwa ni cha pekee katika Afrika, ni hiki tu bara la Afrika. Na kwa nini kilikuwa hiki tu? Kwa sababu kilishapata hadhi ya hija. Kwa lugha ya Kisukuma kama baba wa Bariadi aliyetoka shrine. Kwa nini Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipofika tarehe 1 alitoa upadirisho Dar es Salaam. Ilikuwa kule Jangwani. Unajua Jangwani siku hizi wanashindwa hata kupaki mabasi. Ni mahali pa maji na nini. Kwa hiyo kilikuwa pale, walitengeneza ibada ikafanyika pale. Hakiwezi kikawa kituo. Songea na mimi nilikwenda kule kama padre anayeshughulikia mkurugenzi wa vijana, wanafunzi wa shule na sekondari na wafanyakazi. Nilienda na wanafunzi wasiopungua 500 kule. Tulifanyika mahala panaitwa Ruwiko. Walipanda ulezi ili kusudi itoke kijani. Kilifanyika hapo, na mpaka sasa Hatujafaulu kutengeneza kitu kama hiki. Bado tunazubazuba, sijui tutafika lini. Moshi si kilikuwa chuo cha polisi au shirika. Tabora Ali Hassan Mwinyi uwanja ule. Mwanza ndio hapa. Kwa hiyo hapa ndipo penyewe palipokuwa na hadhi, na siku ile walikuwa wana televise. Kulikuwa na vituo vitano katika dunia yote. Hiki kilikuwa mojawapo, na tulikuwa tunasali rozari hapa. Maaskofu wengi tu kutoka Tanzania walienda Roma, maana kituo mojawapo kilikuwa Roma pale anapotangazwa. Sisi wachache tulikuja hapa, tulikuwa tunaunganika mara Poland, sijui Palestina huko, sijui wapi. Afrika ni hapa tu, na ndio maana hiki ni kituo cha kimataifa kabisa kabisa. Sasa walau mojawapo hilo ambalo nilitaka niwaambie walau kwa dakika hizi chache. Hicho ni cha kwanza, na kesho rehema kamili itatolewa. Hutapata hata kama umefanya siku zote kama hujaungama. Huwezi. Msipige makofi. It is serious. Follow it slowly. Sasa unampigia makofi asiyeungama wa nini? Tufuatane tu taratibu. Kwa hiyo tafuta sifa ya kuungama. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wakosefu kwanza, kwa ajili ya hao, sio watu wengine. Anatafuta wakina Zakayo kwanza, halafu baadaye anawaita. Shida yetu sisi tunahalalisha udhaifu na tunataka kuishi hivyo. Sasa kwa nini kwanza mnajiita nyinyi ni wachumba? Mnatafuta neno uchumba kwa sababu linakubalika katika kanisa, ni la Bikira Maria pamoja na Mtakatifu Yosef, ili kusudi tukisikia uchumba uwe unabaki aina hiyo milele duniani. Sasa ningeomba rasmi kabisa. Unajua sauti yangu ni hivi, sio mkali hapana, ni mpole tu. Sauti yangu imeka. Juzi juzi hapa nilienda kwenye parokia moja kwenye ziara, natoa na kipaimara. Kalikuja kamjamaa fulani kakachukua sauti, yani nilipata kikohozi, sauti ikakatika kabisa. Na leo ndio maana nasema tena kwa nguvu, maana nimerudi. Najaribu kusema, kuimba hata wimbo ambao najua nota ni hii, naona sauti inayotoka sio yangu. Basi nikabidi niwe nasema sema tu kidogo. Liparoko lijanja kweli. Nikasema jamani, baba askofu leo amekuwa ni mpole sana. Amenikabidhi mimi mamlaka, nitakuwa leo nafanya karibu kila kitu, ni mambo fulani tu atayafanya. Baba askofu, tulia hapo, mimi niko hapa, kijana wako paroko wa watu hawa. Kwa hiyo alifanya mengi isipokuwa tu kuwapaka mafuta ya Krisma, ile nilipaka mimi tu, yeye nikafanya afanye imposition of hand, aweke mikono kama tunavyoshirikisha mapadre wote kufanya jambo hilo. Kwa hiyo nimekuja hapa ili kuwauliza na tujadiliane kwa pamoja kwa muda mfupi, kwa nini mnajiita wachumba? Sasa kwa kweli hakuna sifa ya uchumba. Binti wa Kiyahudi walijali sana na taifa la Israeli ubikira mpaka atakapoolewa, na ile alivaa shela, alama ya ubikira na usafi wa moyo. Hata watawa wanaweka hiyo na wanaweka nadhiri, na mapadre na mashemasi, na sisi Tunaweka hizo nani ya useja, tutaishi hivyo. Walikaa hivyo. Sasa je, nyinyi kweli ni mabikira? Si mnajiita wachumba? Ni mabikira? Mtakatifu, yani Bikira Maria alikuwa anatoka kwa wazazi wake. Mnajua wazazi wake ni nani? Ana na Yohakimu alikuwa kule. Mtakatifu Yosef alikuwa kwake na useremala wake. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa kwake. Hivi ninyi kila mmoja yuko kwake ili mpate sifa. Twende tu taratibu. Hivi kila mmoja yuko kwake? Si mnatoka nyumba moja?
Ndio.
Hatuwezi tukasema zaidi. Sawa. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo msitumie neno uchumba, muachie watoto wenu wale ambao watakuwa hawajakaa pamoja, hata kama ni wadhaifu, lakini wapate sifa hiyo. Sasa hivi wameacha kabisa hata kufanya hilo, kwa sababu nyinyi wazazi wao mmechukua sifa hiyo. Ila mmeongeza jambo moja ambapo sijui kama Mwanza pia mmeweka, wanaita wachumba sugu, ili kutofautisha na wale wachumba kawaida. Sijui hata huko Kaneno wako kapo. Sasa ningewaomba leo muondoe uchumba, kwa sababu uchumba ni neno takatifu na kanisa linatumia kwa utakatifu, libaki lile lililobaki. Kwa hiyo mtaitwa, sema kwa nguvu, mtaitwa sugu. Kwa hiyo kuna baba sugu na mama sugu. Kanisa lina huruma sana. Mtatoka pale mrekebishe ndoa, mtakuwa sasa mume na mke, kama tunavyosali katika kanuni ya misa. Hata baadaye tutasema Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira Maria, sio mchumba wake huyo Bikira Maria. Unasikia? Kwa hiyo mbaki tu na lile uzuri wa kanisa ndio limeweka na nini utaratibu wa kutokana na pale. Nendeni mrekebishe, yani barikini ndoa zenu. Kwa kifupi, mnabariki kwa sababu kwa kweli ni ndoa, isipokuwa sio sakramenti. Na hivi huna wajibu wa kisakramenti wa kutenda kazi hiyo, na huna haki katika kanisa Katoliki kwa sababu huishi kama sakramenti. Na ndio maana wakati fulani mnaleta shida, ikipatikana kifo au nini, na inakuwa shida kweli, na unataka kulazimisha, unafikiri ulivyokuwa unatoa sadaka ulikuwa unanunua. Hakuna, ni wajibu. Kwa hiyo mrekebishe ndoa ili muweze mkapata haki na wajibu, wajibu na haki. Na baadaye hata kwenye misa mmesema tusali kwa kuombea haki na amani. Ndiyo hiyo, mwanze hapo. Mwanze katika familia zetu. Kwa hiyo sasa hivi tuna familia nyingi nyingi kabisa hampokei. Naomba toka leo muanze kujisikia hapana, na usitake tu kupata sakramenti kesho, yani kesho ikipita basi unangoja mwakani. Hapana, mwaka huu wote utumie sasa nafasi ili kusudi ukija katika kituo hiki mwakani uwe umepata sifa ya kuungama. Swala la Ekaristi Takatifu haiwezekani huko, yani mnaharibu na kukufuru kadiri inavyowezekana, mpaka mnabomoa na makanisa ili kuiba sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Huko sina wasiwasi, mnatamani kweli, na wengine wanatamani eti wapate sakramenti hiyo Krismasi na Pasaka. Huo sio wali, sio kiporo, ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sifa yake ni hiyo. Fanya kazi, jiweke vizuri. Hii kweli rehema kamili ya kesho, Baba Askofu Ngwande, mkuu wa jimbo hili, ataitoa kesho.
Wewe hakuna, hata kama siku zote hizi ziko zote upo, utashindwa sifa hiyo. Na yule kwanza atakuwa na mtu anayesema sifa za hawa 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 hawa, tena umeungama muda mfupi. Sasa wanaoungama muda mfupi ni wachache, ndio hao. Ndio maana mapadre hapa wanarudi mapema. Inatakiwa ukikaa mpaka unakuwa na mashaka, watu wanarudia au nini? Hapo ndio mnampa padre kazi yake au askofu, na hapo kabisa utapata rehema kamili kwa ajili ya Kristo anayekuja kwa ajili yako wewe, kwa ajili yetu sisi tu wakosefu. Namna nyingine tutabaki pale ambapo tunasema ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kwamba unajua kabisa katika hiki ni hiki, lakini unachagua, unasema haki ya Mungu, haki ya shetani, mimi nitamfuata shetani kuliko wewe tufikiri unaungama. Bahati mbaya una mita bendi mbili. Ni mita bendi moja tu katika kanisa Katoliki. Ndoa hakuna cha ya mkeka wala nini. Ni huyo huyo, ni nyinyi tu. Unaungama mbele ya Mungu na we Baba, nimetoka nyumba nyingine, e Mungu wangu unisaidie, lakini sitaacha kurudi pale. Sasa hapo bwana, yaani unaungama zote, lakini sitaacha kurudi pale ambapo ninafanya jambo hili. Ninawaomba siku ya leo tukumbushane ili kusudi mjipange vizuri katika familia, muweze mkarekebisha ndoa zenu. Nimeuliza mimi kwa waamini pale, hivi ni nani anachelewesha? Kwa sababu nina mwaka, nitaingia mwaka wa 9 sasa Songea. Nilipofika tu nilianza sensa ya hao kupata watu warekebishe ndoa, kama nilivyotoka Geita pale pale. Kifuku kile unakwenda pale unawaambia, wanasema mzee, usiwe na wasiwasi, kipindi chetu sisi ni wakulima, tunataka sherehe, ni kiangazi, kutoka mwezi wa 6 kuendelea mambo yatajoka mzee. Nikasema haya. Imepita kipindi kile, mwakani naona majina yale yale. Alo, vipi mzee, tunajipanga. Sasa sijui wanajipanga, wanajipangeje wote wawili. Nimekuja mwaka uliofuata, mzee, tuko mbioni. Yaani wale wale, lakini idadi inaongezeka. Nimekuja mwaka unaokuja karibu watatu wa nne, mzee, tunafanya mchakato. Mbona mchakato ni mgumu sana wa kupata watakatifu ili wawe wenye heri? Watu tunafanya mchakato, nyinyi mnafanya mchakato ili mrekebishe ndoa kweli? Yaani manake hatutaki. Sasa nawaambia kama ndugu, leo niko kati yenu hapa, rekebisheni ndoa. Nasema mnarekebisha kwa sababu kadiri ya katiba ya nchi yetu, sheria yake, mkikaa pamoja, hata mmesombana bila kuambia yoyote, mkikaa miezi 3 mnaingia 6, ni mume na mke tayari, yani kisheria kabisa. Na akitoka mwingine akimshtaki mwenzake, watakung'ata mpaka dakika ya mwisho. Ndio utaratibu. Sasa niliwauliza, nani anachelewesha nyinyi katika nyumba yenu kurekebisha ndoa? Wakina mama walikuja juu kweli, wanaume haraka kabisa, na ni mko wengi kama mlivyo hapa. Nikauliza upande wa wanaume, nani anachelewesha? Walijibu wachache, wako mwishoni karibu mlangoni, wanawake. Wale walioko pale walikaa kimya. Ndugu zangu, msitafute kibanzi cha mwenzako.
Kila moja ufikirie tu unavyochelewesha, na inawezekana ukikaa pale mwanaume anaona hapa nikishaingia huko nasikia hatutaachana tena, mpaka naona naumvi zinaota, lakini yuko pale pale anauoga, anafikiri akiingia kule itakuwa shida. Na mama naye ana mashaka, huyu baba huyu mara akiondoka ni wiki mbili, na anasema nisimuulize yuko wapi kwa sababu ni mwanaume. Sasa ana mashaka, mna mashaka fulani mpaka mnazeeka, mtakuwa na mashaka mpaka lini? Mtakatifu Yosefu hakutumia muda mrefu hivyo, na wewe unajua huyu ni mume wako. Ndugu zangu, rekebisheni ndoa zenu, chukua hatua, mkae pale nyumbani ili watoto wapate heshima. Sasa hivi watoto wanajibatiza wenyewe, kwa sababu akifika darasa la 3 anaanza kufanya mafundisho ya ubatizo ama komunyo ya kwanza, na kule hakataliwi, maana ni yeye. Halafu we unaweka tu kwenye kipaimara, ndio upo unaandaa sherehe, we mwenyewe upokee sakramenti. Na wengine wanaingia upadre, wito wa utawa na maisha ya wakfu, unaweka nadhiri kwenda kule, unautuma mjomba ndiye akaende, manake itakuwa ni sasa amekuja, wazazi wamekuja, unauliza mjomba kasi watatu, wazazi wake wako pale pale nini? Tusali tumuombe Mwenyezi Mungu, sisi tuliokwishapata ubatizo ni Wakatoliki, ili kusudi tupate hadhi ya kupokea sakramenti ya upatanisho au sakramenti ya kitubio. Nimekuja hapa leo katika kipindi hiki ili niwaombe tu hilo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Yule baba paroko, si ni paroko huyu aliyekuwa hapa, anasema yeye anatoka Bariadi, bila shaka ni Mnyandu. Sasa hivi sio Mnigeria, Mnyandutu. Sasa na nyinyi wenzangu hapa, yani mimi nitashukuru kweli kweli. Nadhani halafu na wengine ambao mko sawa sawa, wakati fulani tunakuwa sababu, kwa sababu tunataka visherehe viwe vikubwa. Unasema wewe umejiandaa nini? Unataka kula nini? Wewe unamchelewesha huyo. Kwa hiyo muende kule, msiende kama polisi anayetafuta mhalifu. Nendeni kule taratibu kabisa, na muambie kabisa askofu mkuu wa Songea alikuwepo hapa, amewamisi kweli. Yani mngekuwepo wote pale, anatuomba sana tena sana turekebishe ndoa zetu ili tupate hadhi ya kumwendea Mwenyezi Mungu, na tutaanza na kusameheana sisi wenyewe, kwa sababu tayari upendo wa Kristo anayetusamehe anaanza kutoka pale, na hivi haki na amani itatawala katika familia, katika taifa letu, katika jamii na hatimaye katika ulimwengu wa leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani, matumaini na mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana tena sana. Mwabeja sana. Mwakola mno.